Kigogo Chadema toa neno kuhusu kikokotoo. Huyo ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche amesema mfumo wa sasa wa malipo ya mafao kwa wastaafu kwa kutumia kanuni ya kikokotoo kipya unapunguza mwamko wa uwajibikaji. Amesema serikali itoe fursa kwa wanufaika wa mifuko ya hifadhi ya jamii na binafsi na umma kwa kuchagua kupokea mafao ya muda mrefu kwa mkupuo au la, kulingana na mahitaji ya kila mmoja. Wakati Heche akisema hayo, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUSTA Tumaini Nyamhokya aliambia Ngosha TV jana kwamba kiwango cha kikokotoo kilichopangwa kinaendana na hali na uwezo wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko ni yetu sisi wafanyakazi, si ya serikali. Tunataka tusiwe na viwango visivyoendana na mifuko kwa wastaafu wa sasa na wajao. TUSTA haifanyi kazi maoni ya mtu mmoja, kwa hiyo kisiasa hatuwezi kuangalia. Asilimia 33 ni kiwango cha manufaa kwa wote, alisema Bwana Nyamhokya. Na kabla ya hatua hiyo, wastaafu walilipwa asilimia 50 wanapostaafu. Na mabadiliko ya kanuni ya kikokotoo ya mafao ya mwaka 2018 ilipendekeza kiwango cha hadi asilimia 25, hatua iliyozua mjadala mkali hadi kufikia uamuzi wa kutoa mafao kwa asilimia 33 ya fedha ya kiinua mgongo. Akizungumza juzi, Bwana Heche alisema malipo makubwa ya mafao kwa wanasiasa akistaafu ni takriban shilingi milioni 272, huku mtumishi wa umma akilipwa shilingi milioni 47, kiasi ambacho alisema hakiendani na umuhimu na watu hao kwenye utumishi wa umma. Amesema mafao ya mkupuo yanapunguzwa ila ya mwezi yanaongezwa. Wako waliokopa magari, nyumba na vitu hivyo ili aje alipe akipata fedha hiyo ya mafao. Mtu anachangia miaka 15 na ametoa shilingi milioni 97, analipwa shilingi milioni 47, nyingine imepotea. Kikokotoo kipya analipwa miaka 12 na nusu, napo kwa mafungu. Kuna askari mstaafu amesema richa kwa miaka 13 na ameenda haoni fedha ya usafiri. Mbunge akilipwa kiinua mgongo kizuri, lakini awe amekifanyia kazi, basi sio kupasha kiti moto tu. Alafu baada ya miaka 5 unalipwa fedha nyingi na walimu wetu, askari wanaotulinda, madaktari na watumishi wengine wa umma wanalipwa vibaya, alisema. Hii itapunguza uaminifu. Watu walioko kazini wanaona jinsi wastaafu wanachopitia na mtu ili ajiandae ni kwa kuwa na kujiwekea akiba, ajiandae na kustaafu. Lakini sasa Watanzania na wataanza kutafuta fedha ya kustaafu. Sasa serikali ibadilishe msimamo katika hili, isivunje makubaliano bayana ya serikali na mifuko ya wafanyakazi, aliweza kuongezea. Alisema serikali inapaswa kufanya utafiti kubaini sababu ya mifuko hiyo kufilisika, huku fedha zikichangwa na wanachama wa mfuko hiyo kila mwezi. Msemaji wa sekta ya uwekezaji, mashirika ya umma na hifadhi ya jamii wa chama cha ACT Wazalendo, Mwanaisha Mndeme alisema hatua ya serikali kutotumia kanuni mpya ya kikokotoo baada ya mjadala wa miaka 3 na mapendekezo mbalimbali ya kuboresha maslahi ya watumishi ni kupuuza sauti za wanyonge. Ni dhahiri kuwa serikali imeamua kupunguza sauti za muda mrefu za wafanyakazi na kunyoosha kuwa lengo lake ni kuwaumiza wastaafu. Ujio wa kanuni hizi kwa kumlipa mstaafu asilimia 33 ya mafao ya mkupuo kwa miaka 12.5 na kikokotoo cha 1/580 ni kuwakandamiza na kuwanyonya.
Mazingira magumu ya mishahara kiduchu ambayo inawafanya kuishi kwenye mzunguko wa madeni kila kunapokucha. Ni wazi kuwa kanuni hizi zitashusha ari, hamasa na ufanisi wa kazi kwa wafanyakazi wa nchi hii, alisema. Baadhi ya watu waliotoa maoni yao kuhusu suala hilo kwenye mitandao ya kijamii, John Johnson alisema, umenena vyema kabisa, mtu anafanya kazi miaka 30 na au zaidi, kiinua mgongo ni shilingi milioni 60, tena sasa wamemleta kikokotoo analipa milioni 20. Hivi hii ni haki kweli? Matatizo rukuki alisema kikokotoo hiki kipya kimeanza kufanya kazi mwaka huu wa fedha, yani 2022 2023, ambapo mtumishi akistaafu analipa asilimia 33 kama mkupuo. Usiombe ya kukute au ya mkute wa karibu yako. Ni taarifa kutoka kule Chadema. Kigogo Chadema atoa neno kuhusu kikokotoo, si mwingine bali ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche amesema mfumo wa sasa wa malipo ya mafao kwa wastaafu kwa kutumia kanuni ya kikokotoo kipya unapunguza mwamko wa uwajibikaji.
Kupata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.